Resolution ama maamuzi ya wazee wa Kibajuni wa kutoka Lamu
Ongeza sauti bwana.
katika mkutano ambao umefanyika leo kuzungumzia kadhia ya utetesi wa mpaka baina ya Garissa na Lamu County, hasa kuhusu eneo la Dar es Salaam Point iliyoko Ishakani. Wazee wamezungumza na wameamua yafuatayo. Kwanza, baada ya kuiangalia katiba na kuangalia kanuni na sheria ya Kenya, imethibitika kwamba mipaka ya Lamu na Garissa County iko wazi chini ya sheria ya District and Province Act ambayo imeweka wazi. Sasa wazee wamepitisha kwamba kutakuwa na mkutano wa viongozi wa Lamu chini ya gavana wa Lamu ili kuweza kuzungumza, kuweza kupeleka surveyors waweze kutengeza ripoti ya kuthibitisha na kutoa shaka kabisa kwamba Dar es Salaam na Ishakani kwa jumla iko katika kaunti ya Lamu. Baada ya kupatikana ripoti hiyo, ripoti itapelekwa na viongozi kwa waziri mhusika wa mambo ya usalama wa ndani Profesa Kindiki, apewe uthibitisho wa kuonyesha kwamba sehemu ile iko katika kaunti ya Lamu, ili aweze kufutilia mbali zile gazeti walizoweka za kuweka mipaka ya administration ambayo wameingia katika kaunti ya Lamu na wakapeleka Garissa. Na baada ya mkutano huo, ikiwa waziri pengine hatoweza kulifanya hilo, wazee kwa sababu ya hekima na busara yao wamepitisha watakwenda kwa waziri Principal Secretary, Cabinet Secretary Mheshimiwa Mudavadi, ili aweze kuihusisha serikali ya Mheshimiwa Ruto kuweza kueleza kulingana na sheria kwamba ile eneo lile ni eneo la Lamu na watu wa Garissa wasiliingilie ili kupatikane amani. Mwisho, ikiwa hilo halikuwezekana, basi itakuwa hatuna budi isipokuwa kwenda kotini kuweza kupata maamuzi ya koti kwamba ile sehemu ni sehemu ya Lamu na si sehemu ya Garissa. Hayo ndio maamuzi yaliyofikiwa na wazee waliokutana leo kulizungumzia jambo hilo, wazee wa Bajuni inshallah. Chini na mkutano huu umeitishwa na sultani wetu Omar Sharif ambaye amewaleta viongozi wa njia mbalimbali kukutana leo ili aweze kulizungumza hilo. Shukran.
Okay. Mimi nimeshukuru sana na nimefurahi kwa mkutano huu wa leo, na nafikiri tumepata resolution ambazo kwamba zimetupatia mwelekeo na zimetupatia mwongozo kama Wabajuni kulingana na hili swala ambalo limetukabili. Kwa hivyo cha zaidi mimi nataka kuambia ndugu zangu Wabajuni, tuweni makini, tuko imara na tunalifuatilia hili jambo kwa kina na tutahakikisha tumelipata mkomo wake na mwisho wake. Kwa hivyo tutahakikisha hili jambo limefika mwisho na haki imepatikana. Kila mmoja amepata haki na hakutakuwa na vita wala mivutano, inshallah kwa uwezo wa Mungu. Asante sana.